Kwa ajili ya afya bora. Twende wote kwa pamoja, kupika mboga ya majani bora kwa ajili ya afya bora. Haya, kwa pamoja tunapika figiri pamoja na nini? Watoto kutoka kanisa la Mbuyuni. Sasa tunaenda kuanza mapishi yetu, lakini pia lazima uandae vitu vya kupika. Vitu vyetu vya kupika, tuna mboga, tuna nini? Tuna mboga za majani, tuna figiri na nini? Na mchicha. Lakini pia tuna hizi hapa zinaitwaje watoto? Zinaitwa hoho. Hebu waambieni watu wanaosikiliza, semeni kuna hoho hapa.
Kuna hoho.
Kuna hoho. Hiki ni kiungo maalum, sawa? Pia tuna kiungo kingine kinaitwaje? Sikiliza maajabu ya hiki kiungo. Hiki kiungo ni kizuri kwa ajili ya macho. Kwa ajili ya nini? Wale wenye shida ya macho wanashauriwa watumie kitu kinaitwa nini? Karoti. Tuna kiungo kingine kinaitwaje hiki kwa Kiingereza? Nimesema kwa Kiingereza kinaitwaje? Kinaitwa onion. Kwa Kiswahili kinaitwaje? Kitunguu. Hiki ni miongoni mwa viungo vyetu. Lakini hapa kuna kitu fulani hivi inaitwaje? Karanga mafuta. Hii ni nini tena? Karanga za kusaga. Kumbe tuna viungo vingi. Lakini tuna nini?
Chumvi.
Hebu malizia, inaitwa chumvi ya nini?
Ya mawe.
Hatua ya kwanza kupika tulisema lazima ujisafishe mwenyewe, si ndio? Ukishavaa mavazi yako lazima ukishavaa lazima usafishe mikono yako kwa ajili ya kupika. Baada ya kusafisha, anasafisha mboga ya kupika. Sawa sawa. Sikiliza, sikiliza Biblia inasemaje kuhusiana na afya pamoja na chakula. Hata wewe ndio ulikuwa haujui. Hebu sikiliza inasemaje. Katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Mpenzi,
Mpenzi,
naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Na kuwa na afya yako.
Na kuwa na afya yako.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Hatuwezi kuwa na afya bora kama tunakula vyakula ambavyo sio bora. Na chakula bora kinapatikana shambani, alafu kikitoka shambani kinapatikana jikoni. Hebu sema jikoni.
Jikoni.
Sema na nyinyi watoto pamoja na watu wazima mnastahili kuwa na afya bora na chakula bora kinapatikana jikoni. Sasa tunaendelea na mapishi. Baada ya kuandaa mboga yako, tunaona mpishi wetu na daktari wetu Witness anakata hivi viungo, anakata kitunguu, anakata na hoho, anakata na karoti. Baada ya kukatakata, anachukua sufuria, halafu anavichanganya vyote alivyovikata kwa ajili ya kupika. Mboga za majani watu wengi wanapika kwa nini? Kwa mafuta. Hata mafuta yangu yako hapa. Wanapika kwa mafuta. Haya yanaitwaje watoto?
Mafuta.
Tuseme kwa sauti, yanaitwaje?
Mafuta.
Haya mafuta huwa yanapika mboga na vitu vingine, sawa sawa. Na watu wengi wanatumia mafuta kupika mboga ya majani. Wakichukua mafuta, wanachukua, wanaweka, yanachemka. Siwaga mnachemsha? Siwaga mnachemsha mafuta? Anachemsha mafuta, anachemsha mafuta, yakishachemka anaweka kitunguu, si ndio? Akishaweka kitunguu anakuja kuweka na karoti na hoho zinachemka, alafu anakuja kuweka mboga, si ndio? Sasa sikilizeni watoto. Hebu tupungiane mkono hivi, sema kumbe sio, sema kwa sauti.
Kumbe sio.
Kumbe sio. Sikiliza hatari ya kuchemsha mafuta, sawa sawa? Mafuta yakichemshwa huongeza kemikali za oxidation. Sema huongeza kemikali.
Huongeza kemikali.
Mafuta yakichemshwa afu yakipikiwa kwa kurudia rudia huongeza kemikali, na hizi kemikali ni hatari kwa ajili ya miili yetu. Hebu sema kwa nguvu, kemikali ni hatari kwa ajili ya miili yetu. Sasa ukitaka kutumia haya mafuta yawe salama, sema yawe salama.
Yawe salama.
Unayaweka kwenye kitu unachokipika, vinaiva kwa pamoja. Usiachemshe kwanza mafuta. Watoto wangapi tumeelewana? Usiachemshe nini? Mafuta. Lakini haya Usipoyachemsha sio salama sana kwa mwili. Ndio maana tunashauriwa tutumie kwa kiwango kidogo. Tuseme kwa nguvu, tunatakiwa tutumie kwa kiwango kidogo. Badala yake ni nini? Badala yake tunatakiwa kutumia mafuta ambayo yanapatikana kwenye mimea moja kwa moja, sawa sawa. Ndio maana leo tumekuja na karanga. Hizi karanga zina mafuta bora, sawa sawa. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza chakula bora, badala ya kutumia mafuta unatakiwa kuweka nini? Tuseme kwa pamoja tusikie wenzetu, unatakiwa kutumia nini? Karanga. Ukishindwa kutumia hizi karanga, unaweza ukatumia hizi karanga, sawa sawa. Hizi karanga zimesagwa mpaka mafuta yake yanaonekana, sawa. Kwa ndugu unayetusikiliza, vyakula bora si kutumia mafuta. Kwa hiyo sisi leo tutatengeneza mboga bora kwa kutumia mafuta ya nafaka ya karanga. Atatuwekea leo karanga kwa mbadala wa mafuta, sawa sawa. Tunaweka karanga mbadala wa nini? Wa mafuta. Sasa sikiliza. Hii mboga inatakiwa isiive sana, inatakiwa isiive sana. Inatakiwa uipike iendelee kubaki kuwa ya kijani kijani. Wangapi wamenielewa? Mboga na watu wanapika mboga majani masaa 2, lakini pia mboga majani wakati inaiva, pika vitatu vyote. Lakini hii mboga ya majani wakati inaiva haitakiwi kufunikwa, haitakiwi kufanyeje? Kufunikwa. Hii ni mboga bora kwa afya yako. Mboga ikiiva, tutakuja kuwaonesha wenzetu mboga iliyoiva, alafu tutakula. Karibuni, tutarudi mboga ikiiva.